E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunapashana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu vinahusisha hawa macelebrity wakubwa sana ambao of course wamekuwa wakienda viral kwenye hichi kitu ambacho wamekuwa kikifanya, na of course kimezidi kuwafanya pia kujikuta bwana wanapata fan base mpya kila siku, kwa sababu idadi kubwa ya watu inakuwa ina lock in kila siku kuendelea kupata update tofauti tofauti kuhusiana na wao, especially ambazo zinakuwa zinawahusu na especially ambazo wamekuwa wakifanya kwenye career zao mbalimbali. So kuna big issue ambayo imemhusu moja kati ya celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255, na of course bwana, mimi napenda kusema kwamba mziki right now umeweza kumtii kwa namna moja nyingine, kwa sababu amekuwa akiupindua vile ambavyo anataka, amekuwa akiutengeneza katika namna ambayo anakuwa anahitaji yeye, na of course akiutengeneza basi lazima uende viral, lazima uweze kuhiwa kuwa ni hit na lazima uweze kutikisa vichwa vya idadi kubwa ya watu. Na right now tumeweza kuona kwamba milango yake imezidi kufunguka zaidi, haswa kwenye soko la nje, na idadi kubwa ya watu imezidi kupokea mziki wake katika level ya hali ya juu na kuweza kuvibe kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni kitu ambacho of course for long time kilikuwa ni difficult kwa upande wake, lakini right now tunazidi kuona anazidi kuteleza tu katika level hizo na anazidi kufanya vizuri bwana kila siku, na mziki pia unazidi kuonekana dhahiri shahiri umeweza kukubali uwepo wake na kuweza kuappreciate kitu ambacho anakuwa anakifanya kila siku, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz. As you know that Diamond Platnumz bwana amekuwa akifanya vizuri sana kwenye engo ya music na kuzidi kuacha alama kubwa sana, na mziki umezidi kufanya pia aweze kujikuta bwana anazidi kuwekeza zaidi katika vitu tofauti tofauti na kuzidi kuonesha ubabe wake ule mkubwa. Na kumbuka kwamba kuna usiku hapa umeweza kutoka ambao unaitwa usiku wa Haujui, ambapo hapo bwana alikuwa anazindua moja kati ya Wasafi Festival kubwa sana ya mwaka huu ambayo ataweza kuifanya 2024, lakini nje ya hapo pia hii bwana akaweza kuzindua kwamba kuna product mpya ambayo anaileta na kuweza kushare pia ndoto yake kubwa sana kwamba yeye ni bwana ni moja kati ya mabilionea wakubwa sana nchini, lakini ana ndoto kubwa zaidi ya kuwa ni tajiri namba moja duniani, naweza nikasema tajiri namba moja duniani, ambaye of course watu wengi hapo waliweza kushangazwa na ndoto yake kubwa hii ambayo yuko nayo, na of course iliweza ku raise up doubts nyingi sana kwa idadi kubwa ya watu. Na siku ya jana bwana ameweza kushare video yake ikionyesha moja kati ya mjengo ambao anaumiliki ambao uko kipande cha South Africa, na hiyo ni kama vile ni proof fulani hivi alikuwa anataka kuonesha watu kwamba yeye bwana yuko na mawe, na mtu ambaye alimshindanisha naye bwana kwamba kigezo cha kuwa na nyumba, yeye ana nyumba nyingi sana ambazo anazimiliki ambazo of course ni za kifahari na ambazo of course zina cost pesa nyingi sana sana sana. So sio kitu cha ajabu yeye kuweza kuona kama vile wanamchukulia poa kwamba ni mtu fulani kwa sababu alikuwa hajaanza kuonesha mali zake, na ameweza kuonesha hiyo akiwa yuko na watoto wake wawili ambao ni Tiffah na Nillan ambao waliweza kuwapata na Zari the Boss Lady. Hiyo ikionyesha dhahiri shahiri kwamba ni mtu ambaye ana fungu kubwa sana la fedha ambayo luko nalo, na hili bwana azidi kumfanya pia anakuwa ni moja kati ya watu ambao wanaendelea kuwa na jeuri nzito zaidi kila siku. So kuna issue ambayo imekuja kutrend bwana baada ya kuweza kuonekana kwamba Diamond Platnumz akiweza kuonekana tu kipande cha South Africa, basi obviously huwaga anakwenda kupasha makabichi na vitu kama hivyo kwa huyu baby mama wake ambaye yeye mimi napenda kumuita kwamba ni mzazi mwenza, lakini huyu baby mama wake bwana amekuwa akimuita Diamond Platnumz kwamba ni baby daddy kwa sababu alifanikiwa kuweza kumpatia watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, na si mwingine bali ni Zari the Boss Lady. So doubts nyingi huwaga zinakuwa sana na pressure kubwa anakuwaga nayo sana Zuchu, lakini vile tu ni kwamba ana kaimani fulani hivi ambako anakuwa anamwamini Diamond Platnumz kwamba ni baba bora, so akienda kule ana stick tu kuangalia watoto wake, familia yake na vitu kama hizo, then anageuza kwa namna moja nyingine. Lakini at the end of the day kuna zile za chini kwamba akienda kule basi huwaga anaendeleaga kufanya vitu vingi sana, na hivyo ndivyo ambavyo of course vinakuwa vina raise up doubts kubwa sana kwa Zuchu na sometimes pia hata kwa mama yake na Zuchu. So Zuchu kutokana na hivi vitu vingi ambavyo amekuwa akikutana navyo, basi vimekuwa vikimpa doubt sana, na mwisho siku anajikuta anamshirikisha pia hata mama yake kuweza kupata ushauri mkubwa, kwa sababu mama yake ndio mtu wa karibu zaidi ambaye amekuwa akimpa updates mbalimbali na kuweza kumjuza baadhi ya vitu ambavyo anakuwa anaviface, haswa vile vigumu sana katika maisha, kwa sababu yeye tayari amesha face vitu vingi sana, so anajua mitego ya kuweza kuepukana na vitu kama hivi. So at the end of the day ushauri wake unakuwa unamsaidia kwa namna moja nyingine. So alisogeza hili kuhusiana na Diamond Platnumz kuwa anatua kipande cha South Africa pale na kusemekana kwamba huwa anapasha makabichi kwa baby mama yake ambaye mimi napenda kumuita kwamba ni mzazi mwenza ambaye aliweza kudate naye kipindi cha nyuma. So Mama Zuchu ameweza kuzua gumzo zaidi baada ya kuweza kutuma ujumbe huu mzito kwa Diamond Platnumz, kama vile kuweza kumpa onyo kwa kiti ambacho ameweza kukisikia ambacho mtoto wake amekuwa Akikipitia so many times kutokana na vitu ambavyo amekuwa akifanyiwa na Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni issue ambayo of course imeweza kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kujikuta bwana imeweza kuanzia hapa 255 kwenda viral sana mpaka kipande cha South Africa pale na kuweza kumkuta Diamond Platnumz ambaye of course halikuwa hana hili wala lile kwamba inaweza katokea issue kama hii, na of course inazidi kumpa changamoto sana kwa sababu hawezi kusema labda aweze kuwachukua watoto wake ghafla kuweza kuwaleta huku 255 aanze kuishi nao ili iwe mara yake ya mwisho kuweza kutua kipande cha South Africa, haswa nyumbani kwa Zari the Boss Lady na vitu kama hivyo, kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu itafika time watoto watahitaji kuweza kuonana na mama yao, so obvious lazima aende kuwapeleka na lazima wakutane na Zari the Boss Lady. So ni kama vile ni hali fulani ambayo Zuchu inabidi akubaliane nayo tu kwamba Zuchu inabidi akubali kwamba kukutana kwa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady hiyo ni kitu ambayo ni pi r au sio bana, yani ipo pale, ni lazima wawe wanakutana at the end of the day. Lakini yeye ni cha kufanya ni kuongeza yale mapenzi mazito sana kwa Diamond Platnumz, kuendelea kumfanya aendelee kufikiriwa sana yeye kwa kiasi kikubwa sana kuweza kumfikiria kuliko kumfanyia vitu ambavyo vilikuwa ni vituko Diamond Platnumz, na mwisho wa siku aanze kumfikiria Zari the Boss Lady au kumpa mwanya Zari the Boss Lady ambaye of course amekuwa akidhihirisha kwamba ana hamu kubwa sana ya kutaka kurudiana na huyu baby daddy wake ambaye ni Diamond Platnumz, kwa kuweza kuona kwamba amekuwa akitegea sana familia yake na kutengeneza mazingira makubwa sana kwa familia yake ambayo of course yamekuwa akionekana dhahiri shahiri. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.